Leo bwana sisi nakula viazi. Kwa mtu mmoja alikuwa ananiuliza atafanyaje akitaka kupata mbegu ya kiazi kama hichi hapa. Ikitokea wewe umeenda sokoni, umepata kiazi kama hichi hapa, unataka kupata mbegu, ni rahisi. Katika vitu ambavyo vinaongoza kwa kutoa hizo roots haraka, basi moja wapo ni kiazi. Na ni kizuri kweli, njano. Hii njano iliyokolea yellow kabisa. Lakini hichi hapa anaruhusiwa hata mtu wa Simba kula. So ile njano kama ya Yanga, kwa hiyo hata Simba anakula. Kwa hiyo siku ukitaka upate mbegu ya kiazi kama hichi hapo umekinunua sokoni, ukishakiloweka kwenye maji, ukiloweka huku chini, huku chini itatengeneza vitu kama mizizi, lakini hapa juu itakupa majani. Kwenye yale majani unaweza ukakata lile jani likatoka na kiazi chake kule chini, kwa utapata asili ya mizizi fulani. Unaweza kaenda kukiotesha. Lakini cha huku chini pia ukiamua kukiotesha pia, hata ukiamua kiazi kizima kama kilivyo hivi ukakifukia kwenye udongo, kama kikipata maji kitakupa. Hiyo ni njia moja hapo kama uko mbali upate mbegu, lakini kama upo mashambani ni zile majani yake yale yanayotoka kama matembele tu, unachukua unaichomeka vizuri basi. Na uzuri wa kiazi ukipata mbegu mbili tatu, yani ndani ya miaka miwili, yani unaweza ukaona mbegu ya kiazi hata ya kuotesha eka mbili, ile ile tu ndogo unakuona. Ndio maana kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Sadani, tumesoma naye katika Chasua, nadhani yupo kwenye kitengo kizuri sana kwenye mbegu ya viazi. Sadani, nadhani unanisikiza, unaangalia hivi leo. Tunaomba tutumie hiyo mbegu. Kuna mbegu moja nimeona unaonyesha kwenye TV hapo, bonge la mbegu. Tutumie, tuangalie jinsi gani wafikia Watanzania wengi. Kwa sababu kiazi kina faida nyingi sana. Yani ili macho yako yaweze kuona vizuri, ngozi yako ili iwe nzuri, tunahitaji vitamini A 40%, lakini kiazi kinaweza kikatupa hivyo vitu. Kwa hapa tutapata vitamini A ambayo itakusaidia macho yako yaone vizuri, lakini ngozi yako. Lakini kwenye wale watu wa nywele, nywele pia zinafanya vizuri sana. Kama unakula shemeji Rose, natakiwa ule sana viazi ili nywele. Sasa nacheka. Umeona? Alafu swala zima la digestion tunafahamu ili usipate constipation, lakini digestion iwe nzuri inatakiwa upate vitu tunasema roughage, ndio hiyo tunasema nyuzi nyuzi kwenye viazi kuna hicho kitu. Kwa ukienda chooni hautakunja sura. Hiyo ni kazi ya viazi. Kwa hiyo tunashauri, ndio watu wanaviona ni cheap nini kwamba kwa kila chapati basi ndo akala vizuri, lakini viazi wewe unaweza usifurahi machoni kwako kwamba umekula kitu kizuri, lakini mwili wako ukakupa shukrani. Shukrani ambayo mwili utatoa ni maendeleo ya mwili wako, afya, utaumwa ovyo ovyo, ngozi yako itakuwa vizuri, hamna harahara na nini. Moja hapo ndo macho yako. So wewe mwanafunzi, nakwambia viazi vinakusaidia vitamini A, macho yataona vizuri, uanze kula mazoezi ya kuangalizia. Kama unakula viazi alafu unaweka karatasi kule unaanza kuikopi. Hapana, si nataka macho tu ya kuangalia kawaida. Kama unataka kufahamu tena kajisomee. Au unasemaje? Mandonga. Umeona Mandonga? Mandonga mtu kazi.
Nani Mandonga?
Mandonga mtu kazi yupo hapo. Sasa leo mtoto wa kichomi bana hajaja. Sio nini. Leo mtoto wa kichomi hajaja.
Nani huyo?
Anaitwa nani? Akram.
Akram.
Akram. Tunaambia wewe unamfahamu mamako? Naambia. Ah, Monisha. Jana amekuja, naambia bana. Jana bana juzi umeamua. Kana sana watu bana.
Nikamchukua
Pombe, anaambia wewe mimi nilikuwa sijielewi jamani, nisamehe. Nadhani baada ya kumpa ile story ndio hata sijamuona aje. Ndika tumuombee, anakunywa pombe ndio, lakini
nitakuwa napiga.